Hiki ni kisa cha kusikitisha kutoka kwa mfungwa wa Guantanamo, gereza ambalo wanafungwa wahalifu wa kivita. Gereza hili linapatikana nchini Marekani na kuna simulizi na visa vingi vinavyosimulia juu ya mateso wanaopitia wafungwa wa gereza hili. Kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Twitter wa Dr. Asim Quraish anasema, ikiwa unahitaji kuelewa ukatili mkali unaofanywa Guantanamo, basi soma barua hizi mbili zilizotumwa kwa Abu Shayma, mfungwa wa gereza la Guantanamo. Ya kwanza kutoka kwa mke wake ambaye alimpa taarifa juu ya kifo cha binti yao Shayma, na pili kutoka kwa Shayma mwenyewe ambayo ilitumwa wiki mbili baadaye. Barua kutoka kwa mke wake inasema: kwa mume wangu Shayma, Mwenyezi Mungu amfungue kutoka kwa kila kitu kinachodhuru. Naam, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Nilikataa kabla ya kuandika barua hii kwako. Sitaki kumwaga mafuta juu ya moto au kuongeza shida kwa shida unaovumilia. Lakini ninahitaji kukufahamisha kitu kwako, hata kama ni nzito na ukatili. Tunapaswa kukubali hata kama ni uchungu. Mume wangu asiyewepo. Nilitumia kalamu kuandikia. Kwa hiyo ninakumbusha maneno yangu na kusita juu ya mimi. Na kuandikia barua hii kwa wewe, machozi ya kutolewa maua yangu Shayma. Niliamka asubuhi ili kumpa kifungua kinywa binti yetu mwenye umri wa miaka 7. Lakini aliniambia, mama, ni kawaida kwa wazazi kufa kabla ya watoto wao? Nikamjibu ndiyo. Nikamuuliza, lakini kwa nini unaniuliza hivyo? Akanijibu, ninahisi kwamba nitakufa mbele yako. Nikaweka mkono juu ya kinywa chake ili asipate kuendelea kuongea. Nikamwambia, chakula kipo tayari jikoni, njoo twende ukale ili usichelewe kwenda shule. Niliondoka ili asione machozi yatokayo machoni mwangu. Nilirudi baada ya kumkuta akijivuta kitandani na bado amelala. Nilimuuliza, kwa nini unakuwa mvivu sana maua yangu? Alinijibu kwa unyonge, mama, nahisi uchovu, siwezi kwenda shule leo. Nilimtazama machoni na kugundua kuwa alikuwa anasema kweli. Ni kweli alikuwa anaonyesha amechoka. Nilikimbilia kwenye simu na kupiga hospitali. Haukupita muda mrefu, Shayma alikuwa kwenye gari la wagonjwa badala ya basi la shule, na king'ora chake kilikuwa akituongoza katika msongamano wa magari asubuhi na mapema. Hatimaye Shayma alifika katika hospitali maalum ya Sarajevo. Mwenyezi Mungu apewe sifa. Mmoja wa madaktari bingwa wa moyo wa Shayma alikuwepo hospitalini wakati huo. Baada ya vipimo vya haraka na juhudi kubwa, Shayma alisafirishwa hadi ICU. Mtoto wetu alilala pale katika hali ya kukosa fahamu kabisa. Nilimtazama hali yake kutoka nyuma ya dirisha kwa siku mbili. Usiniulize ni muda gani wa siku huo. Siku ya tatu, jua lilipochomoza asubuhi na mapema, maisha ya mtoto wetu mpendwa yaliondoka. Nafsi ya Shayma ikapokelewa na kufariki dunia. Unajua nini kilitokea? Hapana, sikumbuki. Ninachokumbuka tu ni kwamba nilishuhudia mazishi yake katika makaburi ya Sarajevo katikati ya umati mkubwa ambao baadhi yao niliwafahamu na wengine sikuwajua. Marafiki wadogo wa Shayma wa shule walimsindikiza hadi sehemu yake ya mwisho ya mapumziko wakiwa wameinamisha vichwa vyao na macho ya machozi. Nilifika nyumbani lakini sikuweza kuingia. Nilijisikia kama mzimu. Nilisimama kwenye kizingiti cha nyumba tuliyokuwa tukiishi. Sikuweza kuingia. Ilikuwa ni mbaya zaidi, kwani tangu nilipoondoka zaidi ya miaka 4 iliyopita sikuweza kulala chumbani kwetu. Nilikuwa nimekimbia hadi chumbani kwa Shayma, lakini sasa hapakuwa na hali yoyote pale ndani. Niliamua kuikimbia nyumba yetu na kukaa na baba hadi utakaporudi. Tunawasha taa kwa mara nyingine tena. Natumaini hilo litatokea hivi karibuni, kwa idhini yake yeye Mola anayesikia na kujibu yote. Ni mimi mkeo Ummu Shayma. Na wiki mbili baadaye alipokea barua ya mtoto wake mpendwa Shayma ambayo aliandika hivi: Assalamu alaikum, nimekukumbuka sana, nimekukumbuka mno, niko sawa, usijali, bado nakusubiri. Ninatazamia kurudi kwako na unichukue kwenda kumtembelea bibi huko Algeria. Baba, hivi majuzi tumeadhimisha siku ya amani shuleni na kumbukumbu ya miaka 10 ya mapatano ya amani ya Dayton. Mwalimu wangu alishukuru Amerika kwa kuwa mlinzi wa amani. Kabla ya tafrija kuisha, nilimuuliza mwalimu wangu, ikiwa Amerika ni walinzi wa amani, kwa nini wanafunga watu na kuwapeleka mbali na familia zao?
Alinijibu, Amerika mwanangu, inawaweka kizuizini wahalifu wa kivita ili kuweka amani. Nikamwambia, lakini baba hajawahi kuwa mhalifu wa vita. Baba alifanya kazi katika vituo vya watoto yatima na kusaidia wagonjwa. Baba alitoa chakula na dawa na nguo. Kwa nini wamemfunga baba kwa zaidi ya miaka 4? Mwalimu alinyamaza kimya kwa muda, kisha akasema, baba atarudi. Atarudi kwako hivi karibuni, Shayma. Baba, umechukua muda mrefu sasa. Umekuwa mbali kwa muda mrefu. Kuishi bila wewe baba ni ngumu. Ninakungoja kila siku na kukumbuka asubuhi na jioni. Baba, kwaheri. Ninakumiminia mabusu motomoto. Ni mimi mwanao Shayma ambaye anakukumbuka sana. Barua hiyo ilitumwa baada ya Shayma kufariki dunia. Namna gani unaweza kupima maumivu aliyopitia Umm Shayma katika gereza la Guantanamo Bay? Ni mimi msimulizi wako Ramadhan Jande. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya AQ Online TV kwa habari, matukio na taarifa mbalimbali.